Tuombe jamani, kila mtu achukue nafasi yake. Kila mtu achukue nafasi yake. Tunaomba kila mtu achukue nafasi yake na watu watulie. Mpango wa hadhara hizi ni hivi: haziingii na mazungumzo katikati ya milango mpaka muda maalum. Tumetangaza pale mwanzo ratiba, tukaenda kama hivi. Kwa hiyo huu ni muda sasa wa kuingiza maneno. Ndio mpango wa hadhara hii. Kinachofuatia hapa ni utambulisho, watu wajuane na kuweza kusikia maneno kutoka kwa viongozi. Lakini kabla ya kutoa utambulisho, nipende kutoa taarifa za hadhara. Tunaalikwa na Sheikh Abdallah kutoka kwa Kifinyu, hadhara yake Jumamosi kama leo. Anawaambia karibuni sana. Itakuwa mchana. Ambaye amepata taarifa anakumbushiwa, ambaye hajapata taarifa ajue. Sheikh Abdallah, hebu simama watu wakuone kama upo mwenyewe. Anayewalika huyo hapo. Mashaallah. Haya. Hadhara nyingine ni ya kule Mkalie kwa Saidi Ahmad Barakati, ambayo itakuwa Januari kuanzia tarehe 4 kwenda mpaka tarehe 7. Tarehe 4 ni ufunguzi, alafu kilele itakuwa tarehe 7. Msimamizi wa hadhara mwenye yupo Saidi Barakati anawaambia karibuni sana. Lakini kuna hadhara nyingine nimepewa taarifa hapa, huko huko Mkalie kuna hadhara nyingine tarehe 28. Yule mwalikaji hebu asimame. Waalaikum salam. Huyu bwana anatualika, japo karamu yake maboko, lakini hivyo hivyo. Tukamsalie Mtume. Tukamsalie Mtume. Saidi jana alitufundisha neno hapa, mkubwa wetu akasema, Allahumma ja'alna mimman yuhibbu nabiyya wa yuhibbu man yuhibbu nabiyya. Habari hiyo amesema hapo vizuri sana. Allahumma ja'alna mimman yuhibbu nabiyya wa yuhibbu man yuhibbu. Hebu nitafsiri wenzangu. Tayari. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ni kwamba hadhara nyingine zikianzishwa sio kuchukiana, sio maana yake. Lengo ni kumswalia Mtume. Kimfano ukoo huu wa Imam Shafii huu una maulidi manne, matatu. Hapa kuna hapo ng'ambo, kuna kule kwa Sheikh Maliki, na kuna mtaa mwingine hapo mambo kwa wakwe zangu hapo, kwa Mtongako hapo. Hadhara nne na zote wanashirikiana vizuri. Kwa hiyo Saidi asema Allahumma ja'alna mimman yuhibbu nabiyya wa yuhibbu man yuhibbu nabiyya. Patoshe hapo, billahi tawfik. Mswalie Mtume. Nipende kumtambulisha mgeni kutoka Longoi kwa Sheikh Abbas Darwesh, anaitwa Darweshi mwanajeshi. Hebu sema watu wakuone kidogo kama upo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Qala Daud alayhi salam, ya Rabbi inni ajidu fi zaburi nura satiyan kullama qara'tu ihtazza mihrabi fanudiya huwa nur Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Masha. Sallallahu alaihi wasallam. Asante bwana. Asante. Hatukukuandaa hapa, kumbe una vitu tutakuandaa mwakani Mungu akijalia. Mungu akujalie bwana. Sheikh wa wilaya akakutaja hapa kwenye nafasi hiyo, kumbe amekutambua. Lakini tunaye Sheikh Yasini kutoka Hale. Ustadh Yasini. Haya, simama tu utoe salamu. Ni salamu tu. Salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Haya, kuna Ustadh Seif bin Sheikh Abbas, popote alipo hebu usimame bwana. Asante.
Huyo ni mtoto wa Sheikh wa wilaya zamani, Mungu amrehemu baba yetu. Ustadh Hanafi kutoka Mlalo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sheikh Swaibu hapa katika wageni wake amemwandika Sheikh Zuberi bin Uthman. Huyu amefuatana na Sidi Hamadi Barakati. Nafasi ya upendeleo Sheikh. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hili ni jopo la Saidi Barakati. Tunaye Mzee Sazuhura, ndio jina maarufu hilo. Kuna Sachenga, kuna Sanani, Sazuhura ndio jina maarufu. Hili ni jopo la Saidi Barakati. Karibu. Karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni mkalie.
Asante sana. Huyu ana hadhara yake siku ya Alhamisi kule. Tunaye shekhe wa Katai, Sheikh Hemedi, popote ulipo bwana. Huyu ndiye mwenye Katai hapa tulipo hapa. Tukuombe pale ulipo usimame utupe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini tunaye, kuna jopo la Sheikh la Saidi Barakati, Mheshimiwa fulana, huyu ni mtu muhimu sana naye. Ni bwana, karibu wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyu mtumikiaji wa serikali, lakini pia dini anaitumikia vizuri sana. Tunaye Sheikh Rajabu Saguti pale kutoka Mlola.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunaye Sheikh Ali kutoka Kwekanga, wenyeji wetu hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdi pale ulipo, wenyeji wetu hawa, karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hawa ni wenyeji wetu. Tunaye imamu wa msikiti wa Kwekanga, Ustadhi Ayub, msikiti mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, Sheikh Abdallah ashasimama, huyo ndiye ambaye mmemuona kwa ajili ya hadhara yake, lakini tunaye Sheikh Muhammad Hafidh kutoka Mgombezi, na yeye atupe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini kwa wageni waliokuja, tuna baba yetu Mzee Abdallah kutoka kule Tamota, huyu amefuatana na Said. Mzee Abdallah, mimi nimekuona sasa kwa kuwa baba nakujua umenilea kule. Karibu kwa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Basi inshallah. Jamani, huyu babangu kule Tamota nimemwambia atembee tembee kwenye hadhara hizi hata zeeka. Ukikaa pamoja utaanikwa kwenye jua na watoto. Tembea tembea huku kidogo hutazeeka. Msalie Mtume. Tunaye naam, asema Ustadh Rashid bin Rashid kutoka Maweni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam. Tunaye Ustadh Saidi, Sheikh Saidi kutoka kijijini. Nafasi yako bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye Sheikh Muhammad Hamis kutoka Mlalo na ni imamu msikiti. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imamu wa msikiti wa Viti, popote ulipo. Haya, ametoka kidogo. Tunaye Sheikh, naam, asante. Tunaye Sheikh Nasa kutoka Korogwe, dereva wa mudiri kwa muda huu. Mungu akubariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukitaka msikiti wenye uhuru kule Korogwe ni kwa huyu bwana. Yaani wewe hata wataka ufue mablanketi, nenda kwenye huo msikiti. Kafue mablanketi hapo, uko ruhusa. Muda wote umefika sasa hivi utapokelewa na wahudumu wake vizuri wapo. Ameandaa vizuri, mpango mzuri. Mimi naupenda sana. Mungu akubariki. Basi nafasi iliyobakia Kama kuna nilimsahau kwa bahati mbaya nirudishe kwa Sheikh sasa. Asante. Saidi Alawi, umekaa upande huo, lakini sasa basi unaombwa usimame kwa ajili ya salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huo ni msafara wa Saidi Barakati na ni mdogo wake Saidi Barakati. Yeye ni Saidi Alawi. Nimemuita huku amekataa. Basi Mungu akujalie kwa kujua hayo. Mungu akujalie kwa kujua hayo. Unaweza mkafika mahala kiti kimoja sasa mnabanana na kaka. Unaweza ukakaa chini, siti iendelee, gari liondoke. Msisumbue watu. Mungu akubariki. Basi nafasi iliyopo ni mkabidhi Sheikh sasa, yeye ataendelea. Waliobakia kule basi tusameheane kama mtu hatujamuona. Nia ni nzuri. Mwalimu Shafii hana lengo la kuudhi mgeni wake. Kama kuna mapungufu kwangu ni mimi binafsi. Wabillahi tawfik.
Pia amemsahau Sharifu Said Ahmad. Basi nitatangaza mimi. Kuna Said Ahmad Ali kutoka Mashewa. Simama utoe salamu. Japokuwa ni mkwe wetu hapa lakini tusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mimi niombe. Kuna Said Saleh. Said Saleh yupo naye. Ni Said Ahmad Barakati. Anapenda kujificha sana. Sijui yuko sehemu gani.
Yuko hapa hapa karibu.
Haya, lakini kuna Mwalimu Twaha kule naye ambao wanaendeleza, kuna kituo kule kilichoasisiwa na Mzee Sharifu, ile darasa kule lipo. Kwa hiyo ndio wahudumu wa sasa hivi na mwalimu wao huko. Mwalimu Twaha popote ulipo. Hawa wanaendesha huko na katibu wa wilaya kwenye chuo hicho kimeanzishwa na mzee huko inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo sikutaka kula kitu, ilikuwa ni nyamaze, bora nimetokea kwenye hadhara hii. Huko nilikotoka najua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Lakini nimefanya fanya, lazima nikaribishe wageni wangu. Sasa nitafanyaje na ikiwa ndio mwenyewe wa hapa? Kuna wageni wengine hawawezi wakakaribishwa na watu wengine, lazima wakaribishe wewe. Na tufurahi ndugu zangu kuweza kupewa salamu kwamba simama utoe salamu. Tunaambiwa kwamba la tahkiranna min alma'rufi shay'a, usidharau tena, usije ukadharau katika wema kitu chochote. Huku kutoa salamu kwamba umeambiwa usimame utoe salamu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu ni dua. Mwalimu Hanafi huku kutoa salamu, simama utoe salamu. Huyo alitoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.